Naam, habari ndugu Mswahili na karibu katika dawati la Kiswahili uweze kuambatana nami sako kwa bako ili upate habari kemkem za Kiswahili zinazochuruzika hapa katika dawati la Kiswahili na mimi Muksin. Naam ndugu Mswahili, katika siku ya leo nitakuhabarisha au nitakupa habari kuhusiana na Mswahili ni nani, ambapo hili lilikuwa ni swali ambalo linaumiza kichwa baadhi ya watu wengi au Waswahili wengi wanashindwa kumwelewa Mswahili ni nani. Na mwaka 2006 Baraza la Mitihani la Tanzania BAMITA lilifanya utafiti mdogo la kuuliza swali kuwa Mswahili ni nani katika kipengele cha historia ya lugha ya Kiswahili, ambapo swali hilo lilikuwa linalenga kufanya utafiti na kujua kuwa wanafunzi au raia wanauelewa kiasi gani juu ya kumwelezea Mswahili. Naam, lakini majibu ya wanafunzi wengi yalishindwa kuelezea kindakindaki kuwa Mswahili ni nani. Ndipo wataalamu mbalimbali wakaja juu na kueleza kuwa Mswahili ni nani. Naam, leo sasa utapata wasaa wa kufahamu baadhi ya mitazamo ya watu ambapo wanaelezea kuwa Mswahili ni nani. Mtazamo mmoja ni mtazamo wa wanajamii. Baadhi ya wanajamii wanaeleza kuwa Mswahili ni mtu ambaye ana maneno mengi, lakini wengine wanasema kuwa Mswahili ni mtu ambaye akiahidi kitu huwa atimizi, ambapo ukimwamini anafanya iana katika mambo yake. Naam, lakini hiyo mitazamo yote sio mitazamo mizuri, kwani imekuja tu baada ya ujio wa wakoloni ambapo walikuwa wanakikandamiza Kiswahili na kuwakandamiza Waswahili waonekane kuwa sio watu wa maana. Naam, leo utapata muda wa kumfahamu Mswahili. Sasa Mswahili ni nani? Mswahili ni mtu ambaye anakizungumza Kiswahili kindakindaki kwa kuziegemea zile nyanja zote za lugha adhimu ya Kiswahili au lugha yoyote, zile nyanja nne ambapo ni kuzungumza, kuandika, kusoma lugha, ambapo hizo nyanja ni muhimu sana kuzifahamu, lakini anatakiwa azingatie na kufuata miiko na taratibu na tamaduni za Waswahili, ambapo kama tunavyofahamu kuwa Waswahili wana tamaduni zao ambazo huwa wanaziishi katika maisha yao ambayo wanaishi kila siku. Kwa hiyo Mswahili anatakiwa afuate, azungumze lugha kifasaha kindakindaki kabisa kwa kuziegemea zile nyanja zote nne, lakini na kufuata tamaduni zao hao Waswahili ambazo wanaziishi na si tamaduni za ughaibuni kama ilivyo sasa. Sasa watu wengi wanauliza kuwa je, mtu anaweza akawa Marekani lakini akawa ni Mswahili? Ndugu Mswahili, kweli mtu unaweza ukawa Marekani na bado ukawa Mswahili. Kwa nini? Kwa kufuata kwa kukizungumza Kiswahili kindakindaki kwa kuegemea zile nyanja zote nne, lakini kwa kufuata taratibu na kanuni na miiko na utamaduni wa Waswahili kama ilivyo ada kindakindaki kabisa. Mfano mzuri ni Richard Mabara. Huyo si Mtanzania kabisa, lakini ni Mswahili kindakindaki ambaye anakizungumza Kiswahili kindakindaki kwa kukizifuata zile nyanja zote nne, lakini anafuata zile tamaduni za Waswahili. Ndugu Mswahili, hivyo ukifanya hivyo wewe utakuwa ni Mswahili. Na ndugu Mswahili, asante na karibu katika dawati la Kiswahili uweze kuambatana nami sako kwa bako ili upate habari kemkem za Kiswahili zinazochuruzika hapa katika dawati hili la Kiswahili. Na ndugu Mswahili, usikose kutufuatilia katika channel yetu ya Kizuri Digital ambako tunakupa habari kemkem za Kiswahili pamoja na habari zingine. Na asante na karibu ndugu Mswahili.